Kullu dhalika fi talabi alhaq, nia yangu ilikuwa ni kutafuta haq. Wa kuntu ahrubu fi salifi dari min at-taqlid, kwani nilikuwa sitaki kuigia. Wale vijana wanasoma kizungu, unaona bana, tumia akili yako, tumia logic yako basi, msifuate mashehe, msiwafuate mashehe, uko na akili weye. Hii kauli ni kauli mbaya sana, ndio ambayo imesababisha makhawariji kupatikana duniani. Wallahi, hii kauli bil asaf ashadid, kwa masikitiko makubwa, watu wengi sana siku hizi nasikia wanaisema, wanakwambia bana, achana mambo ya mashehe bana, tuko na akili zetu, tumia akili yako. Yaani yale mashehe wanakwambia kwenye vitabu, basi elimu sio vitabu vingi. Utasikia leo anatoa mawaidha, unakutana mtu kuna vitabu vingi. Elimu ni akili yako wewe. Subhanallah. Hii ndio sababu ya vikundi vya bid'a kupatikana, yaani kutoka mawasiliano pamoja na mashekhe, kuacha mawasiliano na mashekhe na kuwazania mashekhe vibaya, ndiyo kishimo kipana cha kupotea, usithubutu kukiingia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukisema hapo kabla, akaweka waziwazi kabisa, siku watu watajitegemea wakawaacha viongozi wao wa dini, hapo ndipo watu wanakwisha na wanapotea, na mtaona vikundi vingi, na mtaona tofauti nyingi, na mtaona madhehebu nyingi, na watu watapinda sana. Mtume kasema wazi wazi. Hivyo hadithi ni hadithi geni, ndio inazungumzia masala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, ayul khalqi a'jabu ilaykum imana. Isikie hadithi vizuri, haijulikani, ni geni, na mimi kwenye darasa zangu zote ndio kwanza naitoa, lakini nilikuwa napenda kuiashiria sana. Alhamdulillah ala tawfiq, namshukuru Allah kuinifikisha, kuinipa, kunikumbusha. Ayul khalqi a'jabu ilaykum imana. Mtume anauliza maswahaba wake, ni waja gani wana imani ya juu? Ni watu gani nyinyi maswahaba mnaona kwamba ni viumbe gani nyinyi maswahaba mnaona kama wamekamilika imani yao? Qalu almalaika, wakamwambia malaika. Qala wa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim. Mtume akasema malaika wanaeleweka, vipi wasiwi na imani na wenyewe wako kwa Mola, wako kwa Mola, wako mbinguni. Qalu al-anbiya, wakamwambia manabii. Qala wa kaifa la yu'minuna wa hum yatihim alwahy. Mtume akamwambia imani ya manabii msishangai sana, wanajiliwa na wahi, watashindwa kuamini. Qalu nahnu, maswahaba akamwambia sisi. Faqala wa kaifa la tu'minuna wa ana baina adhhurikum, imani yenu haishangazi sana kwa sababu nyinyi mko pamoja nami, mnasikia habari live, mnaona mambo live, imani yenu kuwa juu inaeleweka. Qalu faman ya Rasulullah, maswahaba akamwambia Mtume, tumeshindwa kujibu, tujibie wewe, ni wakina nani hawa na imani kamili, imani nzuri? Qala qaumun yatuna min ba'dikum, Mtume akamwambia ni watu watakuja baada yenu, yajiduna suhufan yu'minuna biha, watakutana vitabu wanaviamini kama sisi tukutana Qur'an tunakubali kama ilikuwa wakati wa Mtume. Tunamwona Abubakar tukumuona tunamkubali, au Umar tunakubali, Uthman, Ali tunakubali, vitabu vya hadithi ya Bukhari, Muslim tunakubali. Wa fi baadhi alfadhihi, na katika baadhi ya matamshi, bal qaumun min ba'dikum ya'tihim kitabun baina lawhayn yu'minuna bihi wa ya'maluna bihi fihi, ni watu watakuja baada yenu maswahaba watakubali Qur'ani kabisa, hawana shaka, na wataitenda, wataweka kwenye vitendo. Ulaika a'dhamu minkum ajra, hao wana ujira mkubwa kuliko nyinyi. Na katika matamshi mengine, yajiduna alwaraqa almuallaq fayamaluna bima fihi fahaulai afdalu ahli aliman imana, watakutana kitabu kimewekwa tu kimetundikwa. Ni kama hivi mfano watoto wa maswahaba hawakumwona Mtume, wakutana tu vitabu na baba zao waliviweka kwenye meza wakavisoma. Wewe mtoto wa leo unazaliwa, ukutana baba yako aliweka msafu kwenye meza ukaona usoma. Hao ndio watu wana imani kweli.
Sasa hii hadithi watukufu wa Islam, kuna baadhi ya watu katika makhawarij, hii hadithi iliwaponza makhawarij, wakachukua hii hadithi wakasema hii hadithi inaonyesha hakuna mambo ya washehe, kila mtu ajisomee kitabu, kila mtu ajifanyie research. Hadithi inaonyesha hakuna kupata mashehe. Falhadithi biwudu'ihi yamdahu akhdha alilm an tariqi alwaraq almuallaq. Wanasema hii hadithi inaonyesha kama ni kuchukua elimu kwenye vitabu, sio kwa mashehe. Bal ja'ala haula'i alqawm hum a'zamu an-nas ajra wa afdal ahli al-iman imana, wa hadha yadullu ala anna al-isma inda ikhtilafi az-zaman wa suquti an-namudhaj al-fasid الحامل لاسم العلم والعلماء زورا وبهتانا هو العودة إلى الورق. Yani maneno ya makhawarij wa kileo na vijana wetu leo wengi, baada ya ile tofauti ilitokea nyumbani ya mashekhe wao kwa wao, vijana wengi wameacha madarasa, wengine wako na mashehe wao kutoka Ufaransa, wanasikia kama mashehe wa Ufaransa. Eti mimi siwezi kuwashikia mashehe, kuwasikia mashehe hapa ni Waswahili watapeli. Wallahi vijana wanasema hivyo, unasikia? Na hawa ni vijana, haya maneno nukuu, vijana wa Arabuni wanasema hii hadithi inaonyesha ni kupata elimu kwenye vitabu, hakuna kupata hawa maulama waongo waongo hawa. Huwa alaudatu ila alwaraq, ni kila mtu ajifunulie kitabu chake, usimwe sheikh fulani sheikh fulani sheikh fulani. Wa hadha at-tariq wa huwa akhdhu al-ilm an tariq alwaraq almuallaq huwa tariqun shar'i. Wakasema hii ndio njia ya kisheria. Tazama kitabu kiitwacho Maqalatu baina manhajain. Hawa ndio wale vijana wanakufurisha mashehe, wanajilipua, wanataka jihadi, walikataa kusikia mashehe eti ni wanapenda dunia. Hawa mashehe hawana lolote, wakakufurisha mashehe wakubwa. Na hii ndio hali ya makhawariji wa zamani. Wakati maswahaba walitofautiana wao kwa wao, wakawakufurisha maswahaba, wakasema achaneni maswahaba, tutajisomea sisi wenyewe elimu. Lakini hii hadithi ni sahihi kweli, na ulama wakubwa walifahamu anna hadha alhadith yadullu ala fadli imani bilghaibi walaysa almuradu minhu tarka alulama. Hii hadithi inaonyesha fadhila za imani ya kuamini vitu vyenye hujui. Hii hadithi haionyeshi kwamba ni watu kuacha ulamaa. Kuna tatizo pelipo, watu wanajisomesha vitabu wanafahamu wanavyotaka wao, fadallu wa adallu, kapotea wakapoteza. Tumalizie Imamu Abu Al-Maali Al-Juwaini anasema wa kuntu ahrubu fi salafi ad-dahr min at-taqlid, mimi sitaki tu kuigia mtu, usitaki kuigia mtu, ndio ile nilikuwa ile inanisababisha mimi natafuta elimu za falsafa. Leo nasikia vijana wakwambia sisi hatutaki kila siku mashehe, kila siku mashehe, sisi tunataka sasa tufichue elimu zetu. Tunaingia kwenye Google tunafichua vitu. Mtu aonekane mtu mpya, anaingia kwenye YouTube anatafuta tafuta mashehe, wanaleta vitu vya maajabu ajabu ambayo si mashehe aslani. Walana faqad raja'tu ila kalimati alhaq. Abul Maali anatangaza najirejea, alaikum bidini alajaiz, na kushauri ndugu zangu, fateni dini ya wazee, ya matatei, wale mabibi wale hawajishughulishi na mambo ya falsafa. Fa in lam yudrikni alhaq bilatifi birrihi faamutu ala dini alajaiz. Kama
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na suna zangu.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad.
Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.